Mwa sababu kubwa. Dalili ni zipi sasa?
Ndio.
Dalili kubwa ni kwamba unakuta ndugu zangu hawa mwanzo mwanzo inapokuwa inaanza unakuta anapata uchovu uchovu. Unakuta mtu anapokuwa anafanya shughuli zake kidogo tu amechoka choka, mara kuna wakati unakuta anahisi kizunguzungu, mwingine unakuta muda mwingine anakuwa anachoka choka, yani usingizi usingizi. Inaanza kama hivi, lakini kadri muda unavyokwenda zinakuja zile dalili kubwa tatu ambazo unakuta mtu anapata haja ndogo ya mara kwa mara, lakini vile vile mtu anapata njaa ya mara kwa mara, yani anakula sasa hivi, baada ya nusu saa tu njaa kali, anataka ale tena. Kwa hiyo mtu anapata ile tunasema kiu ya mara kwa mara ya kunywa maji, anakunywa tu sasa hivi, baada ya dakika 15 20 anataka anywe tena. Kwa hiyo anakunywa maji mengi, alafu anakwenda haja ndogo ya mara kwa mara, alafu anahisi njaa ya mara kwa mara. Sasa unakuta mwingine ana vidonda vya tumbo au ana matatizo mengine, unakuta ana kisukari lakini hahisi njaa, ni kwa sababu aidha ana matatizo mengine. Kwa hiyo dalili kubwa ndio hizo ndugu yangu, isipokuwa zinaweza zikaambatana na dalili zingine kadri sukari inavyoendelea kuleta athari, kwa sababu ukikaa na tatizo la sukari kwa muda mrefu, katika madhara ambayo unapata kuna yale madhara ya muda mfupi na ya muda mrefu. Yale ya muda mfupi tunasema acute complications. Ndio unakuta huyu mtu anapata kitu kinaitwa hypoglycemia. Manake sukari sasa itashuka chini kwa ghafla zaidi. Unakuta mtu ile sukari inashuka chap, ndio inaitwa hypoglycemia. Kivipi? Yawezekana huyu mtu ana sukari lakini anaogopa kula, kwa hiyo anashinda na njaa. Au ndugu yangu ana sukari lakini ana msongo wa mawazo. Lakini unakuta mwingine ana sukari lakini ana magonjwa mengine bado hajajitibu vizuri. Lakini mwingine unakuta ana sukari alafu anatumia pombe na sigara. Kwa hiyo unapokuwa unakuwa kama hivyo alafu una sukari, ile sukari inaweza ikashuka kwa ghafla ikapelekea matatizo kama hayo, inaitwa hypoglycemia. Alafu nyingine unakuta mtu anapata kitu kinaitwa diabetic ketoacidosis. Hapa ni kwamba unakuta mtu sukari yake ile imezidi kuanzia 14 kupanda juu, kwa sababu sukari kwa kawaida unapokuwa umeipima kipindi ambacho umekula, yani masaa 8 tangu umekula, kama hayajapita masaa 8 ukipima sukari, ambapo kipimo kinaitwa random blood glucose, inatakiwa isizidi 11. Lakini unapoenda kupima sukari tangu ulivyokula kama yamepita masaa 8 au kama tangu ulivyokula jana mpaka asubuhi ya ujala ndio ukaenda kupima sukari. Kwa hiyo yakipita kuanzia masaa 8 alafu ndio ukaenda kupima, inatakiwa isizidi 7. Kwa hiyo kabla ya kula masaa 8 yakipita, ukipima sukari isizidi 7. Ikizidi tayari sukari yako inaanza kupanda. Lakini kama umekula masaa 8 hayajapita alafu ukapima sukari, inatakiwa isizidi 11. Ikizidi hapo tunasema sukari yako inazidi. Na huwa haipimwi kwa siku moja tu, unaweza ukaambiwa upime hata angalau awamu 2 au awamu 3 kwa siku tofauti tofauti. Ikiwa inazidi hivyo, basi unakuwa unaanzishiwa dawa, lakini mwanzo utapewa ushauri wa nini? Wa lishe. Sasa ndugu zangu ambao wana matatizo kama hayo, wakikaa nayo kwa muda mrefu wanapata kitu kinaitwa diabetic ketoacidosis. Ndio hapa unakuta ndugu yangu huyu sukari imezidi mpaka inampelekea na tumbo linauma, mwingine unakuta anatapika, anahisi kichefuchefu. Lakini mwingine anapata kitu kinaitwa hyperglycemic hyperosmolar state. Ni kwamba huyu mtu anakuwa mwili umeshapungukiwa kiwango kingi cha maji, kwa hiyo anakuwa hatapiki wala tumbo halimuumi, isipokuwa tu mwili kwa sababu unakuwa una upungufu mkubwa wa maji, unakuta ndugu yangu huyu anapoteza fahamu. Kwa kuna wengine unakuta wana kisukari, wakifika kwenye hatua kama hizo unakuta amechanganyikiwa, au mwingine amelala pale amepata kitu kinaitwa koma, hawezi kujitikisa wala hawezi kumuitikia mtu wala nini, amelala tu kitandani. Yote ni madhara ukikaa na sukari kwa muda mrefu. Lakini madhara mengine ya muda mrefu ndio unakuta ndugu yangu huyu ganzi inakolea kwenye mikono au miguu, au mwingine vidonda vinakuwa haviponi, mwingine anapata UTI sugu na matatizo ya figo. Lakini mwingine unakuta hata ile hamu ya kushiriki tendo la ndoa inapotea kabisa, zile hisia, mpaka unakuta familia zingine zinafanyaje, zinapoteana kwa sababu mwenzake hisia anakuwa hana kabisa. Naam, kwa hiyo kabla hujapata madhara hayo, wengine unakuta wanapata na kitu kinaitwa stroke, manake kiharusi, wanapooza. Yote ni madhara ukikaa na sukari kwa muda mrefu. Wengine wanapata pressure. Ukikaa na sukari pia kwa muda mrefu unapata pressure ya kupanda. Kwa hiyo kabla hujafika huko ndugu yangu, fika Abuba Herbal Clinic. Tunasema ndani ya wiki 6 unapona sukari ndugu yangu, na utapewa ushauri wa kitaalamu kuhusiana na lishe ambao uko tofauti na ule ambao umeuzoea, ambao unakufanya ndani ya wiki Unakuwa sukari yako imeshakaa vizuri. Kwa hiyo ndani ya wiki 6 unakuwa umeshapona sukari, unaendelea kula maisha, una enjoy. Kwa hiyo ndugu yangu, tunawakaribisha kesho kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Kwa sasa hivi unaweza ukauliza swali lako lolote, alafu pale mwisho nitataja namba zangu za simu ili uweze kupata huduma kwa tatizo lolote.
Sawa, msikilizaji, ni Dr. Abuba kutoka Abuba Herbal Clinic kama ambavyo umeweza kumsikia hapa akizungumza pamoja nasi, na muda huu ni muda mzuri kabisa kwako kuweza kupiga simu kupitia nambari ya 0735018440.